Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe wa Huna na nita Mwaga Kisamvu. Ya, tunakuja kumsindikiza Emoda Papa. Ya, ni rapa anakubalika hapa kwetu. Na kwa siku ya leo tuko na mke wa Emoda na mke wa Sebaste. Tutapiga mastori. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Ndio.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Ya, labda tuanze na mke wa Emoda Papa. Au unakuja kumsindikiza mume wako, lakini tunaona hata machozi.
Sio kwamba hadi nilie tu kwa sababu nakuja kumshindikiza mume wangu. Kama kulia nilishalia sana nyumbani. Kwa hiyo siwezi lia hadi huko.
Unaweza ukalia hadi huko. Wengine labda wanafunga funga akishaona gari imeenda kulia sana nini, mbona hatujaona hivyo? Labda wale wanadanganya tu wale.
Pengine yao machozi ni ya karibu lakini yangu ya kutoka.
Au unalilia moyoni?
Inawezekana.
Inawezekana. Ya, nafikiri tuna kitu fulani tunakielewa. Watu wengi mke akienda Marekani au mume akienda Marekani, zaidi sana mume akienda Marekani, watu wengi huku Afrika wanabaki, wakishabaki unakuta kusikia wiki moja, wiki mbili au baada ya mwezi ameolewa. Kitu kama na hicho kinaweza kutokea.
Amna, upande wangu hakiwezi kikanitokea.
Inaweza kutokea. Kwa nini?
Mimi na mume kwanza, cha kwanza, na Mungu akinisaidia naweza nikapata mtoto na huyo mume wangu pia. Kwa hiyo tena kuolewa na mume mwingine sidhani.
Unajua jaribu ni nyingi sana, labda vijembe jembe wakishaona tu haya muda ameenda bana, umejifungua salama, umemaliza, lakini amependeza sana mke wa Emoda, ngoja kwani muingilie. Jaribu zinaingia pale, unakuja kuona da mambo hapa hayaendi, ngoja tu nimkubalie huyu brother. Inaweza kawezekana kweli?
Mungu yupo, nitajaribu kuzikwepa hizo jaribu.
Epuka jaribu. Ya. Mke wa Sebastian. Ya, tunategemea muda si mrefu, baada ya wiki moja Sebastian anaweza akabandikwa kwenda Marekani. Unaweza kutuambiaje?
Ye kwenda ni lazima. Najua hivyo atabandikwa baada ya siku hizi tu. Naye anaondoka. Ila naweza nikamwombea Mungu tu amtangulie katika safari yake huko aendako. Afike salama. Ya, ndo hivyo.
Yeah. Nafikiri Sebastian si ndio mume wako? Yeah. Na kuna uwezekano hata wewe ndani ya moyo wako unaweza ukasema wakibandika wana sipendi atoke mume wangu. Kitu kama hicho kizikatokea. Tunapenda kuishi naye pamoja.
Kweli napenda kuishi naye lakini aishatokea, mimi siwezi nikayazuia. Hata niseme eti sitaki abandikwe, atabandikwa tu. Mimi sina kizuizi chochote cha kumzuia asiendi. Kwenda ni lazima.
Yeah.
Kama vile kisa anaweza kambandika hata sikia leo na wiki kesho anaondoka. Hata niseme eti nilikuwa sijapenda atoke, nitaenda mwambia nani? Hata niwaambie wewe mimi ni lazima ataenda tu. Ndio hivyo.
Yeah, tunazoea watu wengi mume akienda Marekani unakuja kujikuta baada ya miezi mbili ameolewa. Wewe inaweza kutokea hiyo?
Hapana, haiwezi kanitokea baada ya miezi miwili. Hata tu tumekorogana, hata awali alienda tulienda na farakana, siwezi nikachukua hiyo maamuzi.
Ila ni baada ya mwezi ndio unaweza kuolewa.
Hata baada ya mwezi, yani siwezi.
Ya, ni baada ya mwaka ndio unaweza kuolewa.
Hata baada ya mwaka hapana. Kwanza, yani naweza nikavumilia tu. Siku zote wanasemaga mwanamke anatakiwa awe mvumilivu kwa hali zozote zile.
Okay.
Kweli anaweza kaenda huko, tunaenda hatuelewani, lakini akafika huko tena tukayatengeneza yakawa sawa, tukawa tunaishi poa kihivyo. Yaani kwa kufikia mtu kuchukua maamuzi kama na hayo, sema hivyo atakuwa ashapitia magumu mengi mpaka anashindwa sasa kuvumilia. Yaani ashavumilia mengi mpaka anachoka. Lakini kwa upande wangu, yaani hayo mawazo bado hayanijii kichwani kabisa.
Okay. Ya, hivi kitokea Sebastian amebandikwa kwenda Marekani, unaamini kuna shuta mwingine ambaye anaweza akachukua na sehemu yake kabisa? Yaani kama vile tuseme kiufupi anafanya kazi kama vile Sebastian. Kuna shuta ambaye anaweza kufanya kazi kama Sebastian hapa kwetu?
Ya wapo, si wakina Spy wapo, wakina Tolo wapo, ila sasa wanazidiana. Ya, kila mtu na vya kwake jinsi anavyofanyaga. Kuna wanaomkubali Sebastian na wanasema Sebastian akienda sijui kama anaweza nikampata mwingine, na wengine wanasema Tolo ndo Tolo, Sebastian kwa Tolo haingii. Yaani ndo hivyo. Watu wake wale watu wake ambao waga wanamkubali wale ndo watahangaika sana.
Yaani watabaki na pengo kubwa Sebastian kwenda.
Na wewe Sebastian akienda ubaki na pengo?
Mimi? Mimi sasa ndo hatari.
Itakuwa ni hatari.
Yaani ni lazima pengo kubwa sana.
Ya, labda tuelekee kwa mke wa Emoda Papa. Ya, hivi unaamini kwa hapa kwetu Kempo kuna msanii wote yule ambaye anaweza kumuingilia Emoda Papa kwa kuchana? Hivi ameenda Marekani?
Hakuna, yani sidhani.
Kwa nini?
Kama yupo huyo msanii.
Kwa nini?
Yaani kwa wasanii wote wa rapa ambao wana rapa paka mimi, sidhani kama yupo ambaye ataweza muingilia mume wangu.
Alikuwa mkali sana.
Sana.
Alikuwa anaweza.
Yaani zaidi ya sana.
Ya, labda una neno la mwisho la kumwambia mume wako pamoja na mashabiki wa Alexander TV?
Neno la mwisho kwa kumwambia mume wangu, namtakia safari njema kwa endako. Mungu amsaidie, amlinde, atembee vizuri.
Yeah. Labda una neno la mwisho la kumwambia bwana mkubwa wako pamoja na mashabiki wa Alexander TV?
Bwana mkubwa wangu namtakia tu safari njema, afike salama aendako. Yeah. Mashabiki wa Alexander TV, wazidi kuifuatilia TV yenu, kulike, kucomment na kushare.
Okay. Oye, asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Tumepiga mwingi na mke wa Sebastian na mke wa Emoda. Sina la ziada, mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni, wananiita Mwaga Kisambu. Nyuma kamera niko na mwanangu Picheni. Bye bye.
Alexander TV for professional update.